Salaam ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeeleza kukabiliwa na wakati mgumu katika kukabiliana na tatizo la mwendo kasi nyakati za usiku kutokana na vifaa ambavyo vinatumiwa na kikosi hicho kutokuwa na uwezo wa kupima mwendo kasi nyakati hizo. Ntibashima Edward ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Matukio ambayo si ya kawaida huchukua nafasi zaidi nyakati za usiku. Madereva nao wanatajwa kutumia nyakati hizo kukiuka sheria za usalama barabarani.
Dereva kalewa gongo. Sawa yo.
Kwa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, nyakati hizo zinatajwa kuwa changamoto kubwa kwao kudhibiti madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani. Na hilo linathibitishwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini, Mohamed Mpinga.
Na hasa hasa swala la usiku tumekuwa tukipata tabu sana. Udhibiti mfano mabasi ya abiria tunafanya vizuri sana wakati wa mchana, lakini usiku inakuwa vigumu kudhibiti mwendo kasi kwa sababu vifaa vyetu havina uwezo wa kupima mwendo kasi usiku.
Tayari kikosi hicho kimekuja na mkakati wa kukabiliana na wale wanaokiuka taratibu za usalama barabarani na kupunguza matukio ya ajali nchini.
Kampeni hii ni ya kipindi cha miezi 6, huu mkakati wa usalama barabarani ambapo tutajipima mpaka mwezi wa pili mwakani tutafanya tathmini sasa. Wapi tumefanikiwa, wapi hatukufanikiwa, je, kuna maeneo gani tuyaongeza katika mkakati?
Hamadi Athmani ni dereva ambaye amekiri kuwa nyakati za usiku madereva wengi hawazingatii sheria za usalama barabarani.
Usiku mwanzo mwisho tunapiga shughuli. Sema labda maeneo ya mjini kule, labda kama umeibiabia usiku ndo kidogo kuna askari wale walinzi wa mjini wale ndo kidogo, lakini sio sana, sio sana.
Kwa sasa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani linaendelea na kampeni ya kuhakikisha linapunguza matukio ya ajali za barabarani kwa kutoa elimu kwa wale wanaotumia vifaa vya moto.
Naam, huko Shinyanga msimu wa Fiesta.